Ya sasa tuko part 3. Hakuna mhubiri anayehubiri injili kwa sasa. Hawa wanaozunguka kwenye viwanja na kukusanya makumi, mamia, maelfu ya watu kwenye vijiwe, vikampuni, visakosi na maeneo kadha wa kadha ambayo mwisho huitwa makanisa. Hawa hupigana na kupambana aidha ili apate ulaji mnene, ulaji wa kutosha, kama sio huo apate heshima ya kwamba anasikilizwa na watu wengi, anasikilizwa na watu wengi. Makusudi yao yako hivyo, makusudi yao yako hivyo, lakini wanachokifanya sio injili. Nimeeleza kwenye part 1 ya wote hawa hawahubiri injili. Niliona comment kadha wa kadha pale na zingine zikawa zimemtenga mmoja wapo kwa sababu ushabikiwa na wapagani wengi, huyo ushabikiwa na wapagani wengi, na mwisho wa siku, kwa sababu wanatuma neno tu ufundi ufundi wa ajabu ajabu, basi wanakuwa ni kama wana kiumoja fulani cha kishetani. Part 2 yake badala ya kuja na hii ambayo ilikuwa iwe part 2 hii, ilibidi niweke vizuri kwamba pengine huyu ambaye mnamkiingia kifua wapagani pagani, wewe angalia hata anaye comment anasema baba yangu, anasema huyu ndo mhubiri wangu, sema huyu ndo mhubiri aliyetuokoa. Ukiangalia unasema kuokoka ndo hivi ulivyovaa kimalaya hivi, kuokoka ndo hivi unavyoishi hivi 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 ndo amekuokoa. Basi kama anaokoa hivi hivi ndo ninavyosema kwamba huyu sio mhubiri, huku sio kuokoka. Wanaookoka wako hivi. Nikawa najaribu kufafanua kuokoka nini. Kwa hiyo ilibidi niweke kwamba huyo pengine ndo anayeongoza kuharibu maana ya injili na kwa maruerue mengi, kwa sababu yeye ana mambo mengi ajabu ajabu yasiyohusiana kabisa na neno la Mungu. Lakini pia hata na hawa ambao wako kwenye namna ambayo inaonekana ni imani moja fulani, vituko wanavyofanya naye yumo. Kwa hiyo jamaa ana uharibifu wa kila kona. Utafuatilia katika title anasema huyu ndiye aliyeharibu zaidi maana ya injili. Nasema haya na wakati mwingine kuna watu wamesema, ah, Barikiwa, unajua hata serikali inakuattack kwa sababu unawagusa ma VIP. Ni watu, mimi nishasema duniani hapa hakuna mtu mkubwa. Mkubwa ni Mungu tu. Hakuna mtu mkubwa. Na hata serikali hata pressure, matatizo mengi niliyopitia, serikali najua haitakuwa ya kwanza kusukumwa na wahubiri kumwattack mtu wa Mungu. Ukisoma kina Petro walikabiliwa, wakuu wa dini waliwasukuma serikali wakafanya waliofanya. Kina Yesu wakuu wa dini, kina Yeremia, kina Elia, kina Mikaya. Kwa hiyo swala la kwamba kuna watu wanaitwa ma VIP wenyewe hawatakiwi kuguswa, watafanya fujo na sarakasi wanazotaka. Mmoja aliwahi kuniambia kwamba hujui mkuu wa wilaya, mawaziri wanakujaga, ninawaombea. Nikasema ndugu, muovu siku zote Biblia inasema anayeiacha njia ya Bwana huwasifu waovu. Unaweza ukaniambia waziri, mkuu wa wilaya ni watakatifu sana. Katika Mithali hapa inasema aiachaye njia ya Bwana huwasifu waovu. Hawa viumbe huenda kwa waganga ili athibitishe uwaziri wake, ubunge wake na nafasi yake. Atashindwa kwa wewe mganga mstaarabu? Basi tutakushtaki kwa mawaziri hao, tutawaambia wakuchukulia hatua. Nishawaambia hakuna hatua kubwa ambayo naweza nikachukuliwa Iliyo zaidi ya hatua iliyopelekea mwanangu kutangulia. Hakuna. Mwanangu alishaondoka na kipande cha roho yangu. Kwa hiyo hiyo hatua yote ambayo mtakuwa mnafikiria nagusa ma VIP. Wako wapi ma VIP? Watoto vijana hawa, vijana hawa wahuni wahuni tu wa barabarani humu tu, mi naona ene naweka picha za nini kwenye magazeti? Wanaweka picha za nini? Si ni picha, ni habari picha. Kama ni huyo huyo, ni huyo huyo, ni huyo huyo. Ukiona pana kuuma ujue jiwe limekupata vizuri. Ukiona pana kuuma. Sasa niingie kwenye topic ya leo. Niingie kwenye topic ya leo. Nilikuwa nakutafutia hapa mahali ambapo Mithali 28 sema mstari wa 4, wao waiachayo njia, wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao sheria hushindana nao. Wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali waishikao sheria hushindana nao. Mithali 24 mstari wa 4. Kwa hiyo sio ajabu, kihuni kihuni tu, vihuni vihuni tu, mwacha baba yetu, mwacha baba yetu. Baba yako ndo aliye, bila shaka yuko hivyo, kwa sababu ni mashaka sana kuzaa mtoto ambaye hufanani naye sura. Na baba yenu nadhani nafurahi kweli mkisema baba yetu, we kimara ya maraya, umevaa kimara ya maraya, umenyoa kimara ya kihuni kihuni, unaishi kimara ya maraya, unasema baba yenu. Bila shaka mnamtangaza baba yenu kwamba naye ni maraya maraya hivyo, kwa sababu baba lazima afanane na watoto, watoto lazima afanane na baba. Na yeye kama anatulia anasema yeye ni teteeni, tetewa na wahuni. Tafsiri ya kwamba amewazaa kwa mbegu ya kihuni, kwa wahuni. Tunatoa hoja, tunasema mambo, tunaweka kwenye Biblia. Jambo hili ni kosa kwa mujibu wa andiko 1 2 3, natakiwa irekebishwe. Hili ni kosa, hili ni kosa. Hapana, hapana, unajifanya mtakatifu. Hapana, sijibu hayo kwanza, sijibu hayo kwanza. Hapana, ndio maana serikali inakusumbua, ndio maana wanakufungia, ndio maana amekufa mtoto. Haina shida, haina shida, mtoto tu. Mbona mimi nilijua mwenyewe? Mbona mimi nilijua, mimi na familia yangu yote naweza nikavunwa. Bila shaka Mungu ameepusha kwa muda, nirekebishe baadhi ya mambo na hatimaye hilo ambalo mtataka kufanya fanyeni. Ila kanisa nishawaambia, kanisa halifungwi. Andamaneni wote, alikaneni wote, fungueni magereza yote. Nifungeni miaka 30, nikitoka nitatokea kanisani. Kanisa halifungwi. Kanisa halifungwi. Panganeni tu mnavyoweza kupangana. Na hamwezi mkazuia haya. Kwa ajili ya haya nilileta kutoka kwa wafu, nirudishwa kutoka kwa wafu. Kwa ajili hii ndo zawadi pekee na fadhila pekee naweza kulipa Mungu nikifanya haya nayo yafanya. Ndo nilichoagizwa nikanene yote atakayoweka kinywani mwangu. Nafikiri ni mepesi, ni magumu kweli. Yameniletea hasara nyingi, lakini kubwa kuliko hasara ya mwanangu kupotea kwenye mazingira haya. Hiyo ndo kabisa, yule hakuwa mtoto. Wewe fuatia jina, alikuwa anaitwa Wokovu. Kuwa kipande cha wokovu na raha na furaha na ujasiri na injili na uzima niliyokuwa nikihubiri. Kwa hiyo baada ya hapo msinitisha, mnitishi chochote yani. Andamaneni, kubalianeni, unganeni wote, chukueni hatua yoyote. Kama hiyo serikali nayo inaunga mkono mambo ya aina hiyo, sawa tu. Mimi nitawasomea Biblia, nitaambia serikali mnaapa kwa Biblia hii, na hii Biblia iko juu ya sheria zote. Sheria zote njema huwa zina reference kwenye Biblia. Sheria zote zenye makusudi maovu ndizo ambazo hutunga watu na kuzitafsiri kwa makusudi maovu, na haziwi juu ya Biblia hata iweje. Biblia ndiyo iliyo na utu, iliyo na haki, iliyo na ustawi, iliyo na maendeleo ya kweli yasiyo na majuto. Sasa acha niingie kwenye topic ya leo kidogo hapa ambayo ni ndefu. Sasa nimeshaanza huku, nimeshapoteza muda mwingi huku, lakini potea popote tutakapoishia ndi hapo.
Asilimia kubwa hawa unaoona barabarani wanajaza watu viwanjani ama kwenye visakosi vinavyoitwa makanisa, wanachokihubiri sio Injili. Leo tuko part 3. Injili kabisa. Leo tunaangazia pointi kama 3, 4, 5 hapa. Injili kabisa humfanya anayehubiriwa kuwa na mvuto bila kujilemba. Humfanya anayehubiriwa kuwa na mvuto bila kujilemba. Ipo dini ambayo inasema tuna injili ya kweli, lakini utafikiri misukule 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 misukule, minguo imepauka, misula imepauka, mwonekano wa hovyo mpaka mtu akiliangalia unafikiri hii si msukule, hii kiswi kinafanya kazi za uyaya na kinateswa sana. House boy kinafanya kazi ya kuchunga ng'ombe, misuruali mipana mipana tu isiyoeleweka. Injili humfanya aliyeipokea kuwa na mvuto bila kujilembalemba, humfanya kujipangilia, kuvaa nguo za kujisitiri, si tafsiri tu nguo kubwa zisizoonyesha maungo, pia saizi yako inayokutosha, isiyopauka, yenye muonekano mzuri, sura yako ina namna nzuri. Kasoma akina Musa walikuwa wazuri, akina Daudi walikuwa wazuri, akina Danieli walikuwa wazuri, Yesu alikuwa mzuri. Sio uzuri mvuto wa zinaa, uzuri unaopelekea mtu apende kumfuata Mungu wako bila wewe kuongea lolote, kwa kuangalia tu uzuri wako ulio nao. Sio na hii mingine mikahaba kimevaa umeweka kope za ziada, umeweka mirangirangi kwenye macho, kwenye midomo, ishara mimi nakunywa damu za watu. Umevaa kisuruali kimwanamke, umebana matako yako nje, yako nje, unasema mimi ni maraya, mimi ni maraya, mimi cha wote, mimi cha wote, ila ninajua Bwana asifiwe. Nasema ni uzuri huo, ni umalaya. Soma akina Esther hapa wazuri, soma watu wazuri. Injili lazima ikufanye kuwa na mvuto, sio wa watu kutamani kwa zinaa. Hapana, watu kuokoka na kumwendea Mungu kwa sababu ya mwonekano wako. Esta 2 mstari wa 16. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji. Mstari huko, mstari mwingine hapa mzuri kabisa, kwa mstari wa 15b, sema naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona, wote waliomuona. Unajua kuna mtu anaweza akawa anatukana wokovu wako, umepotea, lakini akikuzoom, akikuangalia kwa dakika 3, 4, 5, asema lakini umeshine, lakini umependeza, lakini umenawiri, lakini unaonekana vizuri, si unapaka mafuta gani, si nguo hizi unashoneshaga kwa nani, lakini nguo unakuta imekutosha vizuri, kama ni kunyoa umenyoa vizuri, hujaweka weka pengine humu, pengine hapa, oh, pengine mustachi hapa, pengine utafikiri kimbuzi. Wokovu kufanya uwe na mvuto, uwe na mvuto. Biblia inasema kwa nini Esta alikuwa na mvuto? Mstari wa 20 sasa, Esta 2 mstari wa 20. Na Esta alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake kama vile Mordekai alivyomwagiza, kwa maana Esta alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai vile vile kama wakati alipolelewa naye. Mordekai ambaye hakusujudia sanamu, manake jamaa alikuwa mcha Mungu hata akiwa ugenini, haogopi kuchinja, haogopi kufunga, haogopi mahabusu, haogopi vitisho vya unafungiwa kanisa na vitu kadha. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe, uongo ni uongo, ukweli ni ukweli. Na walio chini yake aliwafundisha akiwemo Esta, na Esta akawa na mvuto kwa sababu ya kusikia mashauri ya Mordekai, mcha Mungu mwenye haki, ambaye mfalme alipotaka watu wataka kumuua mfalme, yeye akasema mimi siko. Akamwambia mfalme kuna watu wanataka kuua, hakushiriki ubaya. Hiyo ndio tafsiri ya ucha Mungu, kuto kushiriki mabaya yenye madhara. Sasa hivi mnasema ucha Mungu ni kusajili uongo, kwa serikali ikiwa sajiria ndo ucha Mungu. Sasa hivi ucha Mungu ni kusajili kanisa, na mwisho wa siku mnalazimishwa kusajili ukatili na uongo.
Na kuandamana. Mbarikiwa lazima ashikishwe adabu. Yupi? Unamjua yupi Mbarikiwa? Yupi Mbarikiwa? Hebu chunguza vizuri chanzo cha uwepo wa Mbarikiwa duniani. Ukichunguza vizuri sana utajua jamaa huyu hatageuka huyu, na utaanza kufananisha na mtu fulani wa kwenye Biblia ambaye ilikuwa atokee duniani kutimiza unabii fulani. Kama si sasa, uko wakati Mbarikiwa hawezi kugeuka. Kavutiwa vyeo vya kila namna Mbarikiwa, kavutiwa zawadi za kila namna Mbarikiwa, mikutano ya kila namna Mbarikiwa, nchi za namna mbalimbali angeenda Mbarikiwa. Hakuenda kwa sababu ya kulinda ile picha aliyonayo. Mbarikiwa katishwa. Leo hii Mbarikiwa mtoto wake wa pekee kipenzi, pacha wake, kaondoka kwenye mazingira haya ya uchochezi na uchonga na kusukuma serikali ichukue hatua mbaya. Na kulikuwa na hatua nyingi tu ambazo ninazo data. Ndio maana huwa nasema yote, lolote litakalotokea wote, wakati wote, kila mtu asema lakini jamaa kanawa. Hivi Mbarikiwa, mnajua Mbarikiwa unaweza mkamtisha nyie, mkaungana mkamtisha Mbarikiwa nyie. Hebu fuatilieni uwepo wa huyu jamaa duniani, sababu za Mungu kumleta na fadhila anayeweza kulipa kwa Mungu pekee, yeye kuwa hai. Na sasa sihitaji tena hata hicho cha kusema si nahitaji atakuwa hai miezi mingapi. Sitaki, yani kuna wokovu ameondoka na sehemu ya roho yangu. Kwa hiyo naangalia tu mke wangu kwamba mke wangu Mungu si angetuchukua tu pamoja, na njia ya kifo itakuwa na maumivu kwa wanangu. Ungetumia njia yote, lakini bwana, kuomba kujiuzuru, bosi anaweza akakubali au asikubali, lakini usinitishe chochote. Yani usinitishe, yani usinitishe, yani usitoe comment ya kwamba ili tumtengene serikali sijui na watu wengine wote waunge mkono ili tuchukuliwe hatua mbaya juu ya Mbarikiwa. Mimi sina baya lolote ninalofanya, kwa hatua yoyote ambayo mtafikiria kuchukua haina madhara yoyote kwangu. Chukueni tu, andikeni hizo comment, halafu mchangiane, msifiane. Wewe ndo unajibu vizuri, wewe ndo umemshauri vizuri, wewe ndo umeongea vizuri, wewe una hekima, wewe una hekima, yani wewe sio kama Mbarikiwa, wewe una hekima. Pongezaneni tu. Injili hiyo, injili humfanya mtu kuwa na mvuto. Jambo la pili, injili hupelekea kufanana na anayeongea au anayeongelewa. Injili hupelekea kufanana na anayeongea au anayeongelewa. Sio jamaa toka miaka we ni mwalimu tu, hakuna mwalimu mwingine, askofu, hakuna hata mtu ambaye anafanya unayoyafanya. Zaidi ya hayo, we sio ndo kipimo cha juu cha ualimu, cha uaskofu, cha uinjilisti, cha uhubiri. Barikiwa wewe. Angalia watoto wangu, angalia watoto wangu walivyo na moto ule ule kama Mbarikiwa. Angalia kwenye mitandao, utaona tu hii sura hii ni sio Mbarikiwa huyu. Injili hupelekea kufanana na anayehubiri, kufanana na anayehubiri. Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 3 wa pili, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu ikajulikana na kusomwa na watu wote, na dhihirisho kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si kwa vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Ninyi ndiyo picha ya tunachohubiri. Nyinyi ndiyo mtakaofunua tunachohubiri. Nyinyi ndo mtakaoonyesha tunachohubiri kwa miili yenu. Ndio maana Biblia inasema kwa matunda yao mtawatambua. Matunda watu wanaowazaa wakoje, mtajua na uhalisia wa Injili. Kwa Injili hatukusemi mwalimu, mchungaji, mwinjilisti, mhubiri, kwa hilo jina kubwa na misukule sukule mingi uliokusanya. Tengeneza watu wanaofanana na unaoyaongea, wanaofanana na unayemuongelea. Yesu alisema, niaminie mimi Tafanya mambo makubwa kuliko ninayoyafanya. Tengeneza watu wa aina hiyo. Tafanana na mimi. Mimi ni njia. Yampasa mwalimu wanafunzi kuwa kama mwalimu. Mwalimu gani ambaye mwalimu tu, mwalimu, mhubiri, mwinjilisti, askofu, nabii? Afadhali hata vijana manabii, kwa sababu ni ulaji ule wa moja kwa moja. Kwa akishaona tu agawiwi na yeye anajiita nabii, anaanza kuzipiga kwa njia ile ile. Ila hawagi na umoja wa muda mrefu, kwa sababu mwizi hawezi kuwa na urafiki wa muda mrefu. Sikia maandiko haya, Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 13. Sikia maandiko. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Wanaona confidence yao, wanaona uwezo wao, wanajua walikuwa na jamaa yule ambaye hakusoma lakini alikuwa na maarifa mengi kiasi hiki. Mahali fulani anasema Petro, hata kutembea kwako. Lakini hiyo kutembea wengi wanaiga, oh, Bwana wetu, Bwana wetu, Bwana wetu, Bwana wetu, Bwana wetu. Utakutana kule Bwana wetu, Bwana wetu, Bwana wetu, Bwana wetu. Achana na hayo bwana. Lingia wanafunzi wanaofanana na ulivyo au na unayemwongelea. So pia na wewe kufanana na wewe, wewe sio ndo picha ya Kristo. Huni wa huni tuwezi tu wa barabarani humu nakusanya watu wasiopenda kufuata maandiko na neno la Mungu. Biblia ishasema atawaletea walimu ambao watawafundisha matakwa yao. Mnakusanya hao, mnawajaza viwanjani na kwenye visakosi vijumba vyenu mlivyojenga vya kupigia hela na kupatia heshima. Nasema barikiwa, usitukosoe. Wewe nani usikosolewe? Ushawahi kusoma kwenye Biblia kuna mtu alikuwa akosolewi? Mhubiri gani Petro amekosolewa na Paulo? Yesu amekemea wanafunzi wake, amekemea makuhani, amekemea Mafarisayo, kakemea waandishi, kakemea wafalme. Nyie nane nyie akina sipukupuku wa sasa hivi nyie? Usikemee, usihubiri, hubiri Injili, hubiri wenye dhambi. Hao ni watakatifu, ni wakamilifu hao. Biblia inasema waendeeni kondoo waliopotea, msiende katika njia ya mataifa. Tuanzie kwanza kusafisha nyumba ndani, ndipo wale walioko nje wataingia kwa kusikia manukato tu yaliyoko ndani. Kemea wenye dhambi, watakatifu hao. Au kishajiita nabii, mwalimu, mchungaji, askofu, mwinjilisti, ndo huna kosa duniani. Wema kuliko akina Petro. Tishia mtoto nyau, huwezi ukanitishia mimi kutimiza nilichotakiwa kufanya. Fuatilieni kabisa, fuatilieni kabisa mimi nipo duniani kwa ajili ya nini. Fuatilia kabisa mimi hamwezi. Hakuna wingi mnaweza mka comment, mnaweza mkanitishia. Hakuna unakoweza kunishta. Mimi sina hofu yoyote kwa sababu ninachofanya sio dhambi, sio kosa, ni ubinadamu. Kukosoana ni ubinadamu. Ni haki kisheria, kikatiba, kibibilia. Ndio njia ya ubinadamu kustawi. Na pointi nyingi sana hapa. Sasa si kama leo nitaweza. Injili huondoa tamaa au shauku ya kuwa na mali. Ondoa tamaa, shauku ya kuwa na mali, kuolewa, kuwa na watoto. Injili haiwezi kukufanya unazunguka zunguka kwenda huku kuombewa, kuletewa nyota, kuvutiwa nyota, kuombewa kibali, kupata mali. Yeah, muda wangu hautoshi sababu pointi hizi moja moja nilikuwa natamani ungeichambua hata siku tatu nne. Moja tu ya pointi hizo. Julisha wokovu. Sikia waliokuwa wameokoka. Filipi 4, nitarudi Filipi 3. Filipi 4. Amesema si kwamba nasema haya, Filipi 4 mstari wa 11, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naendelea vizuri na imani katika yeye anitiaye nguvu, sio katika uwepo wa vitu au kupungukiwa kwa vitu. Imani hukufanya kuwa radhi kuishi maisha yote. Hawa walikuwa wazunguke kwenda kuombewa, ombewa, kutabiriwa nyota, kurudishiwa nyota, mali, magari, cheo na upumbavu wa kila namna.
Nazunguka humu, kasome Yakobo 1:9. Ndugu asiye na cheo na furahi kwa sababu ametukuzwa. Kasome, ndio wahubiri, ndio mahubiri hayo. Nazunguka tu misukule misukule tu, tabiri wa mali, vyeo. Sikia huyu mtu hapa, Wafilipi 3 kokawa. Anasema lakini mambo yale, Filipi 3 sasa, mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Nikihesabu kuwa kama mavi. Wokovu naondoa shauku. Huyu mtu alikuwa na vyeo, alikuwa na sifa, alikuwa na heshima, hana mtoto, hana mke. Sema na vihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Wokovu gani unaita watu wameokoka, mnazunguka kila siku watabiria wake, watoto, kibali, nyumba. Biblia inasema mtachukiwa na watu wote, wewe unaombea watu wapendwe na watu wote. Ndio maana naleta katika part 4 naleta kwamba mnaosema kwamba huyu ametuhubiria tumeokoka, tumeokoka. Sasa hivi kuna watu wanaokoka, mnaujua wokovu? Unakujua kuokoka? Nitahubiri kuokoka ni nini? Anayeokoka anafanania na nini? Anakuja kuwaje? Alafu utajipima wewe kama wewe na wewe umeokoka. Najua katika clip hizo zote nimechambua wokovu kwa ndani, lakini mpaka niwawekee kichwa chenyewe ndo masikio yanafunguka. Sasa ushakuwa msukule, lazima uitwe kwa nguvu sana. Njoo, njoo msukule, njoo, njoo. Sasa mimi siiti hivyo. Umefanywa msukule kwa maneno mingi ya uongo, utarudishwa kutoka kwenye usukule kwa taarifa nyingi sahihi. Ndio maana naongea siku na mchana kila siku, sababu kwa taarifa za kila siku uliharibiwa, kwa taarifa za kila siku unaweza ukatengenezeka. Haitoshi, yani muda hautoshi kuchambua hizi pointi, kusoma maandiko. Twende pointi nyingine. Injili kabisa huleta nidhamu ya uvaaji, mwenendo kwa ujumla. Uvaaji na mwenendo kwa ujumla. Injili kabisa haiokoi rohoni. Haiokoi rohoni tu. Lakini mimi katika roho nimeokoka. Mungu anaangalia moyo. Hamna. Hamna, angalii moyo brother. Kiujazacho moyo ndicho kitokacho kwa nje. Yaani kama moyoni umeokoka, huku nje utavaa, nywele zako, sura yako, mwenendo wako vitatangaza kilichoko ndani. Mungu anaangalia moyo na watu wanaangalia moyo. Watu wanasema huyu ana moyo, hawauoni ule ndani, wanaona huku nje anavyoutumikisha mwili na kuweka mwili. Kwa moyo unajulikana kwa unayoyafanya, unavyovaa, unavyoishi. Na maandiko ya kusema Mungu anaangalia moyo. Moyo kwa maana hiyo ya wewe ule wa ndani ule unaodunda. Kausoma aliposema Mungu hupima moyo kwa Daudi, kama alimfurahia Daudi kwa moyo, anasema atatenda yanipendezayo. Ndio moyo anaoangalia Mungu, utakachotenda. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo, sio kwa moyo, kwa mwenendo wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi safi, wakiutazama mwenendo wenu, sio wakitazama moyo wenu, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, usidhani ndo kujipamba kwa kusuka nywele kwa nje. Hapa ingawa nazua hoja nyingine, lakini sitashughulika nayo, nimeshashughulika nayo kwenye msimamo wa kikosi kazi kuhusiana na kusuka nywele, mwanamke kuhubiri na vitu kadha wa kadha. Kaangalie huko. Hapa naenda kwenye maana kabisa. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi fulani ya kimaraya maraya. Hapana. Bali kuwe, hapa ndio mnasema wa moyo. Sasa wanasikusikie, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole, utulivu, Iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo alivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Roho ya upole na ya utulivu. Hii upole haui rohoni, ni kitu ambacho roho inaongoza kinywa kiongee kwa staa na mpangilio kiasi gani, sio yo yo, oh, muko poa, muko shwari, haleluya, maswaiba, oh, kinoma, kipoa, swaiba. Ulokole ni nidhamu brother. Umevaa kisuruali cha aina yoyote, kinguo cha aina yoyote, hamna. Wapate kutazama mwenendo wako na kuvaa kwako, mavazi yako. Mwenendo unajumuisha uvaaji, uongeaji, utembeaji, upangaji, utendaji na vitu kadha wa kadha. Nitakuja siku nyingine kuchimbua, kwa sababu unajua panakuwa na mgogoro. Waliopokea pointi nyingine, waliopokea hiyo imani au injili huwa kimbilio la wengi na msaada wa wengi kwa kila kitu, sio watu wa kukopa kopa. Mijitu sasa inaitwa imeokoka, ina madeni kila kona, sakosi hili inadaiwa huku, inadaiwa kundi huku, inadaiwa kanisani, inadaiwa. Hiyo ni laana wewe. Hiyo sio injili, hiyo sio maana ya injili. Injili ukishahubiriwa injili kabisa ni mwisho wa kukopa, ni mwisho wa kuomba msaada, ni mwisho wa tafadhali nipigie, ni mwisho wa tafadhali niongezee pesa, ni mwisho wa kutembelea kwa ndugu yako ili akakupe msaada fulani, ni mwisho wa watoto wako kwenda kwa ndugu yako ili wakaponeeko. Huo ndio wokovu. Ndio maana watu wangeokoka pasipo kupiga mikelele mingi hivi. Lakini mnahubiria miinjili ambayo inaacha watu wanatoa mihela makanisani tu, alafu akishatoka hapo ni tafadhali nipigie, tafadhali niongezee pesa, tafadhali nikopeshe. Ameshaenda, niko Dar es Salaam kwa mjomba, niko Shinyanga kwa binamu, niko kwa nani. Hata anapofika pale anasema Bwana asifiwe, vya Bwana asifiwe huku, achana navyo. Achana navyo hivi. Hapa kazi kazi, kama ni pombe baa kauze baa kani. Hapa nimeokoka. Ungeokoka usingekuja hapa. Kuokoka kuna kufanya uwe kimbilio la wengi, uwe msaada wa wengi. Ukiokoka kabisa, injili, ukisikia injili, sio hii sasa hivi injili za kujipigania, injili za kujipigania, mtu ale vizuri, aishi vizuri, unaita injili. Usipo tii na kusikiliza injili sahihi, Biblia inasema mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa kichwa, wewe utakuwa mkia. Kumbukumbu 28 mstari wa 44, mstari wa 43 na 44. Ukisikia injili wrong, injili ya hizi za kipumbavu hizi zo barabarani, unasema injili. Ukisikia injili ya kipumbavu utajikuta unakopa kopa tu, unakopa kopa tu, unakopa kopa tu, unasema ni mwache baba yetu, injili yetu, anahubiri injili. Injili hutoa kabisa unyonge kabisa. Kumbukumbu 15 mstari wa 6, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia katika kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena, utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Hiyo ndio injili, lazima ikulete hapo, ikupandishe hapo. Naongea hivyo, mimi nimejaribu kuhubiri injili hiyo na nimejaribu kupanda kwenda hapo na najaribu mpaka kesho. Hiyo ndio injili. Na tukiniangalia, ukiangalia watoto ndio wahubiri, unasema kweli wanaelekeana na unachoongea. Wanaelekeana na unachoongea pastor. Kweli physical appearance, muonekano na vinafanana na unachoongea. Hiyo ndio injili. Injili mnabaki tu kutoa, kununua mafuta, kununua chumvi, kutoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza, kutoa sadaka ya kutajirika, sadaka ya kufaulu, sadaka ya wachawi kukimbia, sadaka ya kusafisha injili, sadaka ya kununua vitabu, sadaka ya maruerue tu, biashara tu, misukule tu. Umesikiza miaka mingapi unapigia kelele hivyo? Vimebadilisha nini?
Injili ni maarifa na ufahamu wa juu kuliko ufahamu mwingine unaweza kuupata mahali pengine popote. Na ufahamu, watu husema na akili kwa kufanya vitu vya akili, sio kwa kuandika au kupata cheo kikubwa. Vyeo watu wanaonga hata ngono. Fanya vitu vya akili hata kama huna cheo, watu watasema una akili. Hiyo ndio injili ambayo watu wangehubiri injili ingezaa watu wa aina hii wanaokopesha. Sio watafadhali nipigie, sio wa kuzunguka kwa ndugu jamaa na marafiki kuomba misaada afu Bwana asifiwe. Hata nikiwa mimi nakutimua. Bwana asifiwe, upumbavu hapa. Bwana asifiwe, asifiwe wakati unafanikisha mambo, unawezesha watu wengine, sio unalemea watu, unakopa kwa watu, unaombaomba kwa watu. Bwana ndio Bwana asifiwe. Pumbavu, toka hapa. Na mimi naweza nikakutimua. Na tukisema naenda kwenye maombi, naenda kwenye ibada, anasema ukienda upitilizie huko huko. Ibada hiyo imeshindwa kule, imekuacha misuruali mipana tu, mikiatu imeisha upande, afu unakuja nako huko unataka uambukizi wa uharibu watoto wangu. Injili sio hiyo. Injili ni kitu ambacho hata kama una vitu vichache unarizika navyo na unaonekana navyo mtu mwenye fahari kuliko aliye na vitu vyote. Na huwezi kupatikana kwa ndugu jamaa na marafiki kwenda kuomba misaada. Kwenda kuomba misaada, tafadhali nipigie. Kukopa kopa kwenye SACCOS, kwa watu binafsi, kwenye maduka. Nasema injili. Injili lazima ikufanye uwe kimbilio, uwe ni mtu uliyejitosheleza, iwe kwa vingi au kwa vichache. Ndio injili hiyo. Kuna injili sasa mnahubiriana humu barabarani hizo. Tukisema nimejitosheleza tutafikiri sukule, umevaa kiatu limepinda, lisuruali pana, likitenge limepauka, lishati limechanika pembeni, likitenge umejifunika, utafikiri sijui limepauka, umevaa oversize, lishati likubwa, likoti likubwa, lisuruali utafikiri ni ya marehemu ulipewa. Useless. Malizia jambo la mwisho, nitakuja kujia siku nyingine kama utataka kuelewa. Mwisho, Injili, waamini wanaoiamini Injili husika huwa huanza kufanya miujiza, sio kushangaa miujiza. Wanaokuwa wameiamini hiyo Injili huanza kufanya miujiza hiyo anayefanya bosi wao amesukule. Sio kushangaa miujiza kila mwaka, kila mwezi, kila wiki. Mchungaji wetu, mhubiri wetu anafanya miujiza. Anafanya no, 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 si injili, sio injili. Ukiisikia ikufanye usimulie miujiza inayofanywa na mtu. Ukiamini ikakubadilisha, ukatoa ushirikiano, inakufanya uwe sababu ya miujiza. Marko 16 kidogo hapa, mstari wa ngapi? Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha kitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Waaminio sio watajua kukemea tu, akiwepo bosi wao akiangusha wenyewe ndio toka toka na kushikilia mapepo. No bwana. Bwana Zambia, injili lazima ifananie na anayehubiri. Yani ukitoka ukaelekea huko watu wanajua ni yeye mwenyewe kaja, sio hivi tu kila mwaka, kila wiki, kila Jumapili ni huyo tu ambaye ndo waajabu. Fanya watu hata usipokuwepo, watu usipoonekana wewe, waseme mbona huyu anayeonekana hapa ni bora hata kuliko yule. Hiyo ndio injili. Mijitu unao miaka miwili mitatu mitano, ipo ipo tu misukule iko kushangilia tu, miujiza amefanya, hey, anafundisha, anahubiri, hey, anafundisha. Hiyo sio injili ya kusifia mtu tu anayefanya moja. Ni kweli inaweza kawepo mtu mnajifunza kwake, lakini hata watu wakikuangalia wewe mpaka waamini. Unaweza ukajifunza kwa mtu, mbona wewe ni kama hakuna mwanadamu anayeweza kuhubiri akafundisha akaombea akatenda kama haya. Kuna mwingine anaweza akawa anakufunza sema yes, yupo kiongozi, yupo aliyenifundisha hivi, yupo aliyenifikisha hivi. Injili kugeuze, ikufanye mtu kuwa hivyo. Injili, injili, naongea injili. Wangekuwa na ubiri injili mnaosema injili ingekufanya hivyo wewe, sio kila wiki, Kwenda kushangilia, kupaka mafuta, kupokea mafuta, kupokea upako, kupokea miujiza, kushangaa miujiza, kuona maajabu. Ukipita tu mitaani, baba yetu, mchungaji wetu, askofu wetu, sukule tu wewe. Injili inatakiwa hata aliyekuhubiria akikuangalia anashangaa ulivyo moto, ulivyo fire, ulivyo baraka, ulivyo na neema kuliko yeye alivyo, na watu wanaona hivyo. Hiyo ndio Injili. Yeremia 10 mstari wa kwanza. Enyi nyumba ya Israeli, lisikie neno awambialo Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Msishangae kwa sababu ya ishara, nyumba ya Israeli, waamini. Msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni. Niye mnatakiwa mwe mnafanya ishara za mbinguni. Mnashangaa, mnaenda viwanjani, anakuja parachichi, anakula, anakuja limao, anakuja sasa mchungaji wetu, askofu wetu, nabii wetu, mwalimu wetu. Sukule tu wewe. Umesikiliza hiyo injili miaka mingapi? Mpaka leo hufanyi wewe, huyaishi wewe hayo, huyatendi wewe hayo. Kazi kusifia tu lijamaa ambayo limekuseti. Tafikiri player za zamani. Limekuseti tu na wewe kazi yako ni kusifu tu na kuongea. Mchungaji wetu, mwalimu wetu, baba yetu. Wewe upo upo tu. Una thamani yoyote katika jamii? Lina madeni, limepauka. Ukipendeza kidogo uwe kama kijini, uweke nywele za ziada, kope za ziada, mirangi ya ziada, uvae kimaraya maraya, au uweke tundevu hivi, tafikiri kimbuzi, au chonge umu, ishara amini malaya na namba chafu, weke kioo, sijui kimustachi, sijui ni nini, sijui Timberland. Sema mmeokoka, mbali kuna tukana, mmejitukanisha mwenyewe. Sisi tulio hivi kawaida tuna mapungufu gani? Hatujaokoka eh? Tuhubiri injili eh? Basi mnahubiri nyie. Ila mimi nimejaribu kujulisha injili ni nini. Injili ingekufanya kuwa gani? Kuwa mtu wa aina gani? Injili, ungesikia injili. Ungekuwa unasikiliza injili. Kama wewe mhubiri ungekuwa unasikia injili. Injili sio kusema Yesu, Yesu anarudi, Yesu ni mwema, Yesu anakukumbuka, Yesu atakubariki, Yesu amna. Hata isipozungumzia atakubariki, atakuponya, yani ulituma neno lake uwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Hata asipozungumzia leo ni wiki yako, ni mwezi wako. Ndio maana mimi naambia kanisani kwamba sisi hatumwabudu Mungu wa wiki yako, wa mwezi wako. Tunamwabudu Mungu wa process, hatua kwa hatua. Lazima ulipe gharama hii upate hiki. Lazima ufanye hiki ndipo upate hiki. Sisi tunamwabudu Mungu wa process, imani hata imani, utukufu hata utukufu, hatua kwa hatua. Acha hiki, fanya hiki upate kile. Ongeza bidii katika hiki upate kile. Nitakurudia tena. Topic ijayo bila shaka itakuwa ni hivi, kuna wanaookoka sasa hivi? Wahubiri wenyewe hawa hata kuokoka hawajawahi. Wanaweza kuhubiri wokovu? Mjiandae na hiyo topic. Ukikwazika, ukafurahi, kaamua kusikiliza mpaka mwisho kama hivi, hongera. Naamua kusikiliza ili upate pa kutukana, tukana. Lakini kuna wakati utakumbuka na kujua alikuwepo mwanadamu mmoja ya wanadamu aliyekuwa na upendo wa kweli juu ya mwanadamu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, nasema, itengenezeni njia ya Bwana, ionyesheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja, naye ni heri mtu yule atakaye afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake. Bwana yu karibu kuja. Maranatha.